إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، فضل التوحيد، ubora na utukufu wa tauhid ni jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu Muislamu, katika mujtamaa, katika jamii, kadhalika yeye peke yake katika maisha yake. Tauhid ni jambo kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikafikia mpaka wakati shafaa, maombezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayatopatikana siku ya Kiyama isipokuwa kwa yule mtu ambaye ni muwahid, mtu wa tauhid. La yanalu shafa'ata an-nabii sallallahu alaihi wasallam siwa almuwahhidin, hatopata mtu yoyote maombezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama isipokuwa watu wa tauhid. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu lin-nabii sallallahu alaihi wasallam: man as'adu an-nas bi shafa'atika yawm al-qiyamati ya Rasul Allah? Qala: as'adu an-nas bi shafa'ati man qala la ilaha illa Allah khalisan min qibali nafsihi. Rawahu al-Bukhari. Amesema Abu Hurairah radhiyallahu anhu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kumuuliza, man as'adu an-nas bi shafa'atika yawm al-qiyamah ya Rasul Allah, ni nani ambao watajishindia zaidi shafaa, uombezi wako siku ya kiyama, ewe Mtume wa Allah? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'adu an-nas bi shafa'ati yawm al-qiyamah, wale watakaojishindia zaidi uombezi wangu mimi siku ya kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni yule atakayesema la ilaha illa Allah, hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, khalisan min qibali nafsi, hali ya kuwa ni utakaso anafanya hivyo kwa ajili ya Allah kutoka katika nafsi yake, huyo ndo atakayepata shafaa yangu. Maana yake mtu wa tauhid muwahhid akafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtakasia dini yake. Rawahu al-Bukhari. Kadhalik qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kama fi Madarij as-Salikin, amesema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Madarij as-Salikin, kullama kana tauhidul 'abdi a'zam kanat maghfiratu Allah lahu atam, faman laqiyahu la yushriku bihi shay'an albatta ghafara lahu dhunubahu kullaha. Anasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Madarij as-Salikin, kullama kana tauhidul 'abdi a'zam, kila inapokuwa tauhidi ya mja ni kubwa zaidi, kanat maghfiratullahi lahu atam, basi yatakuwa hivyo hivyo msamaha wa Allah na maghfira ya Allah kwake yeye huyo mja atam, ni yenye kutimia zaidi. Kila mtu tauhidi yake au kila mtu inapokuwa tauhidi yake Ni kubwa zaidi, basi kadhalika maombi na msamaha wa Allah unakuwa umetimia zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema faman laqiyahu la yushriku bihi shay'an, na yeyote atakayekutana na Allah hali ya kuwa hamshirikishi yeye na chochote, albatta, moja kwa moja hamshirikishi Allah katika ibada zake, ghafara lahu dhunubahu kullaha, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe mja huyo madhambi yake yote aliyofanya katika ulimwengu. Katika yale madhambi yote aliyofanya ikawa hakuna ushirikina, basi Allah atamsamehe madhambi yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Kadhalika ibadallah, kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, kalima ya tauhid hiya qawli thabit iliyokuja katika aya ya Allah katika sura Ibrahim, man tamassaka biha thabbatahu Allah fi dunya wal akhirah, yoyote atakayeshikamana nayo kalima ya tauhid la ilaha illa Allah, basi thabbatahu Allah fi dunya wal akhirah, Allah atamthibitisha hapa duniani kadhalika akhirah. Qala Allah jalla wa ala fi kitabihi al-karim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli athabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli athabit, Allah huwathibitisha wale ambao wameamini kwa kauli iliyothibiti, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia, wa fil akhirah, na kadhalika katika uhai wa akhirah. Wayudhillu Allahu adh-dhalimin, na Allah anawapotosha na kuwapoteza wale madhalim. Wayaf'alu Allahu ma yasha, kadhalika Allah anafanya lile ambalo analolitaka. Ibadallah, qala al-Imam al-Baghawi al-Shafi'i عند هذه الآية, amesema al-Imam al-Baghawi al-Shafi'i, mmoja katika wanachuoni wa madhhabi Shafi'iyya, anasema katika aya hii alipokuwa akitafsiri qawluhu ta'ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, ay kalimatu at-tauhid wa hiya qawlu la ilaha illa Allah. Allah aliposema anawathibitisha wale walioamini kwa kauli iliyothibiti, anasema maana yake ni kalimatu at-tauhid ambayo ni la ilaha illa Allah fil hayati dunya, ay yani qabla al-maut, maana yake kabla ya kufa. Allah humpa kauli thabit mtu yule anatoa kalima ya la ilaha illa Allah kabla ya kufa kwake. Wa fil akhirah, yani fil qabr, na aliposema Allah fil akhirah maana yake katika kaburi, katika maisha ya barzakh, atakapokuwa katika kaburi basi Allah atampa kauli thabit. Akasema hadha qawlu akthari ahli at-tafsir, na hii ndio kauli ya wanachuoni wengi katika al-mufassirin, aktharu al-mufassirin wamekwenda kuwa kauli ya al-qawlu thabit katika aya hii ni kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Allah humpa kauli thabit muislam kabla ya kufariki, anatamka shahada. Kadhalika katika kaburi watakapokuja malaika wawili humpa kauli thabit tena kuwajibu maswali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، توحيد أولا يا دعاة الإسلام، توحيد kwanza yenye walinganizi wa Uislamu. Qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alqudsi, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika alhadith alqudsi, qala law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqaitani la tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfirah, rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo al-hadith al-qudsi, akieleza Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mja wake, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau kama utanijilia mimi siku ya kiyama na ardhi yote mfano wake ni madhambi, dunia mzima umebeba madhambi wewe. Thumma laqitani la tushrik bi shay'an, kisha ukakutana na mimi hali ya kuwa hunishirikishi na chochote, ukafa hali ya kuwa mtu wa tauhid, ukafa na madhambi. Afana Allah wa iyyakum. Mathalan mtu alikuwa ni mzinifu au ni mlevi.
Lakini ilikuwa ni mtu wa tauhid, anasali, lakini akafa na madhambi makubwa, kabairu dhunub. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika ule umuhimu na fadhila ya tauhid, ukanikuta mimi hali ya kuwa unishirikishi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, basi na mimi nitakujilia siku ya kiyama mfano wa madhambi hayo uliokuwa nayo, nitakujulia mimi na msamaha. Msamaha utakaopata wa Allah subhanahu wa ta'ala ni sawasawa na yale madhambi ambayo atakayokuja mtu nayo mja wa Allah siku ya kiyama mfano wa dunia, na Allah kadhalika naye atamjilia na msamaha mfano wa dunia. Ibadallah, kuonesha umuhimu wa tauhid. Qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala kama fi Jami al-Ulum wal-Hikam, amesema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala alipokuwa akitolea maelezo hadithi hii akasema, فالتوحيد هو السبب الأعظم، فمن فقده فقد المغفرة، ومن جاء به فقد أتى بأعظم أسباب المغفرة. أنا سيما رحمه الله تعالى فالتوحيد هو السبب الأعظم، توحيد ndiyo sababu kubwa peke yake, ndiyo sababu kubwa zaidi peke yake mbele ya Allah. Faman faqadahu, yoyote atakayekosa tauhidi siku ya kiyama, faqada al-maghfirah, atakosa msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman jaa bihi, na yoyote atakayekuja na tauhidi siku ya kiyama mbele ya Allah, faqad ata bi'a'zama asbab al-maghfirah, itakuwa kwa hakika amekuja na sababu kubwa zaidi ya msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kubwa ya kusamehewa dhambi mja na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuja na tauhidi siku ya kiyama, hali ya kuwa ni mukhlis, ni muwahhid, hali ya kuwa si mshirikina, ghairu mushrik. Lakini yoyote atakayekufa na ushirikina ni motoni milele, hali ya kuwa hajatubia hapa duniani kabla ya kutoka roho yake. Ibadallah, kadhalik al-amwat yantafi'una bid'awati al-muwahhidin, la tuqbalu salatu al-janaiz illa da'watuhum. Kadhalika ibadallah, al-amwat, maiti wale wanaofariki Waislam wanahitajia na wananufaika kwa maombi na dua za watu wa tauhid al-muwahhidin. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala ya jeneza isipokuwa maombi ya watu wa tauhid. Qala sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Muslim, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amepokea al-Imam Muslim, ma min rajulin muslim yamut fayaqum ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shaffa'ahum Allah fi, rawahu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min rajulin muslimin, hakuna mtu yoyote Muislam, yamut, atakufa siku atakayokufa, fayaqum ala janazatihi 40 rajulan, wakasimama watu 40 katika jeneza lake, wakalisalia jeneza watu 40, la yushrikuna billahi shay'an, ikawa hawa watu 40 hawamshirikishi Allah na chochote, illa shafa'ahumullahu fi, isipokuwa Allah atakubali maombi yao kwa mtu huyo aliyefariki. Na hii ni umuhimu wa tauhid. Usikubali jeneza yako kusaliwa na watu wa bid'a, kusaliwa na washirikina. Waite watu wa tauhid waje isalie jeneza yako, kwa sababu ukisaliwa na watu wa tauhid Allah hukubali maombi yao, lakini kusaliwa na washirikina, khurafiyun, mubtadi'a, maombi yao hayakubaliwi. Kadhalika maiti yako atakuwa katika hasara. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.